Mwaliko wa nani hapa?
Ni marafiki zangu, mashabiki wenzangu ambao niko nao karibu. Mimi nije kwenye event hii hapa, at least nije nitoe stress, nimekuja.
Kula.
Nishakula kabisa.
Vizuri. Unajisikiaje kuwa mahala hapa?
Of course sisi
Kiingereza unaongea ukiwa na wanayanga na Kiingereza unaongea of course.
sisi ni jamii moja ndugu, Simba na Yanga huwa tuna utani wetu kwenye pichi, lakini nje ya uwanja ni marafiki ndugu, tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii. Hivyo, na ndio maana kuna baadhi ya rafiki zangu kama mwalimu niko naye.
Unajua hii inatokana na nini? Yaani kuwepo katika sehemu yenye amani kama hivi.
Nafahamu kwamba labda wewe unaweza ukaongea kiutani zaidi kwamba napitia kwenye changamoto ya matokeo ambayo timu yangu inayapata, lakini hakuna klabu ambayo imepitia changamoto kama Yanga.
Ya, iko
Nakumbuka hayo ni masuala ambayo yameshapita kwenye mpira. Sometime yes, sometime no. Naamini kuna kipindi na mimi nitakuja kukaa sawa kuombeana.
Salamu alaikum. Unajua kuna mtu anaikataa bichi.
Bwana, wewe uko hapa unakaa na una amani kwa sababu Yanga ina mfumo mzuri wa uongozi.
Yaani ni kama vile mkutano wa CCM kaenda Chadema.
Mashabiki wake wanawafuata viongozi wao wanasema nini. Mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo pamoja na wajumbe wenzake wakiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji wapo kwa ajili ya kuhakikisha hawa wananchi wanafurahi kila siku.
Hongera sana bwana. Hongera sana. Vijana wanakula pilau hapa. Tunaandaa ukumbi pale wakati tunaangalia mpira.
Hii amani uliokuwa nayo wewe utaipata na utaendelea kuipata kama utaendelea kukaa na washabiki wa Young Africans. Watakupatia jezi ya Yanga ndugu yangu. Utakuwa na amani na kila la heri katika safari yako hii ya kujiunga na sehemu ya amani. Si umekubali?
Mimi nimekubali na hicho unachoongea ni kitu ambacho nakiongea kila siku kwenye media kwamba uongozi wa Yanga una play part yake vizuri zaidi, kwa sababu hiki kitu tunachokiona hiki ni kwa sababu ya sehemu kubwa matatu. Yaani management ya Yanga, benchi la ufundi, uwekezaji pamoja na mashabiki wapo pamoja sana, na ndo haya matokeo chanya ambayo yanapatikana kwenye uongozi wa Yanga. Naamini hilo ni jambo muhimu sana kwenye sehemu, kwenye taasisi yoyote.
Chukua buku, chukua buku.
Na huwa naongea sana hata kwenye media, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba juzi kwenye mechi ya Namungo ilitoka chini ya jeshi la ulinzi, jeshi la polisi.
Wewe.
Mimi huyu ndugu yangu nilimpa taarifa, nafikiri aliona ndugu yangu mwalimu, kwa sababu kinachoniponza mimi ni kuongea ukweli. Kwa sababu binadamu yoyote kama hutokubali kupewa na jirani yako au rafiki yako au mpendwa wako madhaifu uliokuwa nayo ukaenda kujifundisha, basi wewe bado hujakamilika.
Kaka nenda kaka, usije ukapigwa tena kaka. Huyu bwana.